Yes, karibu tena Radio Jambo, kituo cha Wakenya. Ni saa 2 na dakika 37, saa 2 na dakika 37 ambapo tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tumpatanishe, naona ujumbe wake anasema, "Halo patanisho, my name is Valentine ambaye ana miaka 26 na ningeomba mnipatanishe na bwanangu anaitwa Joseph ambaye ana miaka 32. Tumekuwa kwa ndoa for 2 years na tuko na mtoto mmoja, lakini alifariki last year on April. Please, please help me nirudi kwa nyumba yangu juu ever since mtoto wetu aage dunia, bwanangu na familia yao walianza kunionyesha madharau. After hapo bwanangu aliniambia nimpe muda, but now nimekaa home kuanzia May 2023 hadi saa hii. Please, nataka kujua msimamo wake, please, please, please." Okay, hawa walitofautiana baada ya kifo cha mtoto wao eh? Na akaelekea kwao hadi wa leo hajaweza kurejea. Kwa hivyo ningependa kumpigia Valentine atuambie ni nini ilitokea kati yao na tuone vile tunawasaidia katika kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba Valentine tafadhali,
Please enter your password.
hebu shika simu yetu ili tuweze kusikia masaibu yenyu na tuone vile tunawasaidia asubuhi ya leo.
Thank you.
Hello.
Hello.
Hello, habari gani Valentine?
Nzuri.
Kuna vile unaweza ingia kwa sauti kwa sababu nasikia sauti yako iko chini kidogo.
Yeah.
Eh?
Yes.
Na haujaweka speakerphone eh?
Sijaweka.
Haya, hebu tuambie eti nini ilitokea kati yako na bwanako?
Yenye ilitokea kati yangu na bwanangu wakati tulikuwa ndio tunafurugana kwa ndoa kiasi, lakini wakati nilifanikiwa kupata mtoto na bahati mbaya akaaga. Wakati tulienda kuzika, after kuzika tu the next day, na wakaanza kunionyesha tu madharau madharau, ikabidi nitoke nyumbani nirudi penye bwanangu wako. Kurudi huko pia yeye amekuwa mbaya tu hivyo, akaniambia nitoke niende nyumbani nimpee muda, hadi akapigia mamangu simu akamwambia hivyo.
Sasa hivi uko wapi?
Niko kwetu
Uko nyumbani kwenyu.
ya
Okay, mtoto mlizika wapi?
nyumbani kwa kina bwana
Oh, kwa kina bwana.
ya.
Na huyu mtoto aliaga baada ya kuzaliwa ama alikuwa ashakuwa mkubwa kidogo?
Alikuwa ashakuwa mkubwa mwaka moja na mwezi moja
Mwaka moja.
ya.
Na chanzo cha kifo mliambiwa ni nini?
Chanzo cha kifo aliendesha tu. Sasa mi nikupeleka hosi wakati alidungwa shindano ni hivyo tu.
Na damu kufanya postmortem, si daktari huwa anatoa ripoti ya kuonesha mtoto ameaga sababu gani?
Hawakufanya wakati ni mtoto aliendesha kwa wiki moja na sikujua shida. Sasa mi kupeleka hosi wakatibu, wakati walitibu kwa wiki tena moja na akafarikia tu hapo
Kwa hospitalini.
ya.
Pale hospitali lazima daktari aandike cause of death. Wakati mlikuwa mnapewa mwili.
Walituambia tu ati tulikuwa tumeshampeako dawa ingine nyumbani, sasa maybe imechanganyikana na yenye walimpea hosi ndio imeleta shida, lakini sasa shida haikujulikana shida ilikuwa nini. Kuendesha tu ndio ilikuwa sana na maji ilikuwa imeisha kwa mwili ya.
Sasa baada hapo ndio familia ya bwanako akakugeukia.
Ya.
Huenda walikuwa wanahisi kwamba ulichangia kifo cha mtoto wako ama nini?
Hapo siwezi jua,
Ulijaribu kuwauliza ni kwa nini baada tu ya kifo cha mtoto wangu ndio mnanionyesha madharau, mnanichukia?
sijai wauliza. Niliuliza tu bwanangu akaniambia yeye hawanako hiyo, yeye ametaka tu nimpe muda, alafu kama nataka nirudi wazazi waongee, wazazi kwa wazazi.
Na hii mambo ya wazazi kwa wazazi kukutana haijaweza kufanyika.
Sijaweza kufanyika kwa sababu mimi sana nimekaa na mama na Na kwa upande wa baba amekaa mbali kiasi. Sasa kwa hiyo harakati wakutane ndio waongee hapo, kwangu ni shida.
Oh, babako na mamako hawako pamoja.
Yeah.
Okay, na mama anakubali kwamba labda mfanye mazungumzo,
Yeah.
na baba umeongea naye kando kumwambia kwamba kunahitaji mazungumzo,
Yeah.
anasemaje?
Yeye ananiambia tu nitulie kwanza. Yaani upande wa baba mimi nilishatoka ndani kwa sababu yeye alitaka wazazi waongee, lakini kwangu mimi hakuna vile wazazi wataongea. Ye nilitaka tu yeye mwenyewe amue nirudi kwa ndoa yangu, sababu kwa wazazi wangu naona itakuwa shida. Sababu nimesimamiwa na mama, hata tangu niingie kwa hiyo ndoa mama ndo alijua.
Okay, baba hana habari, hakuwa na habari wakati huo.
Yeah.
Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka tuongee na huyu ndugu bwana Joseph ili ujue msimamo wake kama utarudi kwa hiyo boma ama utajiamulia ni nini utafanya baada ya pale.
Yeah.
Okay, kuna jambo lingine ungependa kuniambia kabla nimpigie?
Nilitamani tu aniambie vile ameamua, kwa sababu nimejaribu kukaa hata nianze maisha ingine imenishinda. Wakati ninakaa nawaza mtoto wangu, ninawaza pia penye yeye ako. Sasa nimeshindwa.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu, acha tumtafute bwana Joseph. Uende kaa labda ni ile inaitwa trauma. Unajua baada ya mtu kupoteza labda mtoto ama mtu wa karibu, huwa kuna hisia tofauti tofauti na kuingia, eh?
Yes. Kweli.
Kwa hiyo unapata kwamba mwanadada yeye bado anawazawaza, yule jamaa pia ni kama kuna mshtuko fulani, hataki kuona huyu mwanadada, na kuna mambo mengi ambayo inatokea baada ya kifo, lakini wacha tusikie huyu ndugu anasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Kweli.
Ni saa 2 na dakika 46, yani 8:46, na tunaendelea na patanisho. Tayari mwanadada amejieleza vile alikosana bwana akaenda kwao, na ilitoka baada ama ilianza baada ya kupoteza mtoto wao ambaye tayari walimzika pale, na anashangaa imekuwaje huyu jamaa anamwambia nipatie muda waweze kurudiana, hadi wa leo haijaweza kufanyika vile. Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu ndugu bwana Joseph tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu hapa patanisho tunasaidia waliokosana waweze kuelewana.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo ningeomba bwana Joseph. Hello.
Halo?
Hey, naongea na Joseph.
Yes.
Hey, habari gani ndugu yangu?
Lama.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Gidi?
Yes, Gidi wa Radio Jambo.
Ndio.
Sasa bwana Joseph, kuna mwanadada ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Yes. Ndio.
Anasema mlikuwa na yeye lakini bahati mbaya mkapoteza mtoto, na anasema tangu tukio ile lilitokea ni kama labda umemgeukia na alienda kule kwao.
Yes.
Sasa alikuwa anauliza kama anaweza rudi ama mambo iko vipi. Yange angependa kujua msimamo wako.
Oh.
Anaitwa Valentine.
So mimi naona mimi sina shida na yeye, but sasa ile kuna wakati aliniambia naenda huko kwa wazazi,
Uh-huh.
ndio, lakini mimi sijasikia ripoti yote juu alikuwa amesema anaenda huko kwa wazazi kutembelea wazazi juu tayari yako kwao. Mimi niko Nairobi
Mhm.
na nilikuwa nimeamua juu sasa najua hao watu wanasumbua.
Wanadada hao wanawake.
Hao watu wanasumbua. Kwanza anajua makosa zake, lakini sasa mimi sina shida na yeye.
Mhm.
Atoke tu aende kwa wazazi Kisumu.
Mhm. Ah.
Aende nyumba yake iko hapo.
Mhm.
Mimi nimempigia mpaka plasta vizuri, lakini sasa kama ameona anataka kuishi aende kwa wazazi kwanza.
O, aende kwa wazazi wako.
Wazazi wangu huko nyumbani. Si ndio? Sasa kama unajua hatuwezi kuwa tunaishi Nairobi Na mtu anajua kuna kwake nyumbani nimemjengea boma huko.
Mm.
Ndio. So kama anaona anataka kuishi
Mhm.
aende kwa wazazi huko kwanza.
Ah, okay. Kwa sababu okay, hata yuko hapa kwa line, wacha nimsikie kwanza. Valentine.
Yes.
Umesikia vile mzee anasema?
Yeah.
Haya, muongeleshe basi.
Halo?
Hello.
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 Halo?
Hello. Mambo.
Yes. Salama.
Kwani umeninyamazia hivyo?
Sasa si wewe ulisema unaenda kwa wazazi huko Kisumu. Sasa ilikuwaje tena?
Asi tuliachana nikienda nyumbani kwetu. Sasa sijasikia ukiongea bado, hata nikupigie simu, nikutumie message ya ujibu.
Siwezi shika simu yako, nilisema unaenda kwa wazazi Kisumu huko. Mimi kama unaweza enda huko. Hello.
Yeah.
Yes, kama unaweza pata nafasi uende huko.
Yeah.
Uongee na wazazi, waambie nataka kuishi. Mimi unajua mimi sina shida juu mimi hata sasa hivi naweza oa bibi mwingine, lakini sasa kama unaweza enda huko juu unajua mzuri uko na nyumba yako huko, kama we ni mwanamke serious na unajua mali, unajua kwetu, So unaenda nyumbani unasema, unaambia wazazi wewe umekuja unataka kuishi, unaona, si ati unataka kusumbua kama vile ulikuwa unanisumbua kitambo, Na wewe uko na kwako.
Lakini sasa ni wazazi ninaishi nao ama wewe ndio inafaa uamue tunaishi na wewe?
Unajua mimi sasa hivi niko Nairobi, na nilikwambia vizuri hapa Nairobi si ati ni hapa ni kutafuta tu mali, inafaa tuangalie ni huku Kisumu huko nyuma, unaona.
Sasa sijakataa kama ni Nairobi nyumbani umejenga. Sasa nitaenda kuishi nyumbani peke yangu? Si naenda kuitembea nyumbani narudi tunakaa na wewe.
Alafu nikuulize,
Mm.
hii ni ishu ndogo sana yenye ukienda pale yenye so mimi ungeniambia tu nikutumie fare kuliko unilete kwa redio, nikutumie tu fare uende Kisumu na usort, unaona.
Si nilikutumia jana message nikakwambia unitumie fare niende Kisumu, lakini haujanijibu, ndo nimeamua hivyo.
Ah, ni sawa, ni sawa, acha nitaangalia hii wiki alafu nikutumie uende Kisumu huko. Mbona hutaki kuenda huko karibu na mama?
Sijakataa kwenda huko. Shida ni nimekataa kwenda huko, wewe unataka niende nikae huko peke yangu na wewe unakaa peke yako huko Nairobi.
Sasa umeona ulete kwa redio.
Oh, okay. Bwana Joseph, eh?
Ndio
Hakuna ubaya kwa sababu huwa tunasaidia wale ambao wamekosana waweze kupatana, eh?
najua.
Kwa hivyo ni mwanadada alikuwa anajaribu tu kuona kama mnaweza rudiana kwa sababu yeye anahisi baada tu ya nyinyi kupoteza mtoto ni kama ulimtenga, na pia ni kama wazazi wako ama watu wa familia ni kama walimtenga.
Yes,
Unaelewa?
ndio,
Na ndio maana akahamia kule kwao. Lakini sasa anahisi kwamba angependa kuanzisha tena familia yake. Na ndio maana ameleta hapa patanisho ili tumsaidie kuongea na wewe, kwa sababu hata vile unazungumza wewe unataka aende nyumbani akae kule nyumbani peke yake, na unataka kumtambua kama mke wake, mke wako.
ndio.
Sasa itakuwa namna gani ndugu yangu?
Sitaki akae. Unajua mimi ya kwanza mimi nafanya kazi za barabara, isipokuwa kwanza saa hii niko Nairobi, nafaa na niko na safari ya kwenda Garissa.
Mm. Ah, wewe ni dereva wa masafa marefu.
Yes,
Ah, okay.
ndio. So nilikuwa namweleza hivyo juu kuna kazi nimepata ya for I think 4 months hivi nyuma hapa nimekuwa nikienda mbalimbali.
Mm. Mm.
So nimeona hata hakuna haja nikiwa na yeye Nairobi hapa juu mimi hapa hata sikai sana. Siku hizi maisha yangu mingi ni Kisumu huko tangu hata niachane na yeye.
Mm.
Yes. Kuna wakati hata juzi nikiwa nyumbani nimempigia simu, yani alikuwa amenipigia simu, mimi nikamtumia tu message.
Ah.
Nikamwambia ni sawa kama naweza enda aone mama ni sawa.
Mm.
Juu huko ndo kila kitu. Hata hii nyumba yenye naishi hapa nilichukua vitu zote nimepeleka tu huko nyumbani. Hata saa hii nalala chini, kila kitu iko huko.
Oh, kwa hivyo ni mahali tu ya kujiwekelea alafu unatoka unaenda kazi nyingine.
Yes,
Hiyo inaeleweka. Hiyo inaeleweka.
ndio, ndio.
Valentine.
Yeah.
Kile mzee anajaribu kusema ni kwamba ako na kazi ya hizi za safari safari na hapa Nairobi sio makao.
Yeah.
Hapa tu ni kujiwekelea kidogo kisha anaendelea na kazi. Kwa hivyo makao yake kuu ni hapo Umesema ni Kisumu eh?
Yeah.
Hello?
Makao makuu yako sasa itakuwa ni kama Kisumu, itakuwa ni kama ndio nyumbani, ndio nyumba.
Ni ukweli. Yes.
Kwa hivyo na lakini ningeuliza Joseph, si ungefanya hivi, si ungejaribu upate labda muda kidogo uende umpokee nyumbani rasmi na ujulishe wazazi kwamba huyu msichana amerudi na mimi nataka kumweka hapa nyumbani, alafu ndio akae akijua kwamba amekaribishwa rasmi nyumbani, alafu uendelee na shughuli zako za kazi.
Yes. Ndio. Ni sawa, ni sawa. Mimi sina shida na yeye.
Hauna shida na hiyo.
Sina shida na yeye.
Okay. Kwa hivyo
Ile tu kitu inaniudhi. Juu hata sahii kuna mafundi wanafanya kazi kwa hiyo nyumba yake nyumbani. But sasa ati mama yangu sasa ndiye anapikia hawa, unaona si kitu nzuri.
Na ndio maana mke wako ni muhimu aweze kurudi ili yeye ndio aweze kushughulikia hao mafundi.
So nilimwambia si hapa Nairobi,
Nyumbani.
Kisumu kwanza. Hata kama atakuja huku but tuanze na Kisumu kwanza, hata kama ni hii wiki.
Umpokee. Umpokee kwamba mke wangu umerudi, ndio hii mahali pako. Umesema hata nyumba ushapiga plaster, nyumba safi.
Yes.
Mwambie ingia hapa, kaa hapa, wewe ni mke wangu sasa. Mimi wacha nikimbie Nairobi nimalize kazi, alafu nikirudi sasa tuanze kupanga mipango mingine.
Ndio.
Hii itakuwa sawa?
Kabisa.
Correct. Correct.
Yes.
Valentine.
Unajua Gidi.
Yeah.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Oginga.
Gidi.
Ngoja kidogo Joseph, ngoja kidogo tu. Naongea na Valentine.
Yes.
Valentine.
Yes.
Umeridhika na hiyo mipango ambayo nimetayarisha hapa?
Nimeridhika, lakini hakuwa anaongea serious, anapenda kuongea tu hivyo uongo, hakuwa anaongea ukweli.
Hakuwa anaongea ukweli. Haya, bwana Joseph Oginga, ulikuwa unataka kusema nini?
Nasema hivi Gidi. Hii wiki natumia fare aende Kisumu. Hii wiki maybe ni kesho hivi. Alafu after hiyo nitaangalia nione kama na hiyo next week akuje huku.
Akuja Nairobi.
Na unajua hii Gidi, hii kitu hata nimepita kwa ofisi yenu hapa kwa gate hapa, hata hii kitu tungesort nikiwa kwa ofisi bwana.
We bwana, unaitwa Joseph Oginga. Joseph Oginga.
Uko na ghost hapo?
Wacha maneno mengi. Mke wako anasema hivi.
Yes.
Anasema wewe pia hii mdomo yako ni tamu sana. Unajua kuongea ongea. Lakini action ni shida.
Hapana.
Kwa hivyo tafadhali patia mke wako hakikisho kwamba utampokelea hata kama ni hiyo fair vile mmeelewana, ili arudi nyumbani. Mambo ya kuongea mingi wachana nayo bwana Oginga Joseph. Unanipata?
Hapa ya, ni sawa, ni sawa. Unajua?
Uko na mke ambaye anakupenda lakini una midomo mdomo mtamu tamu hapa na pale tamu tamu. Action ndio inakuwa ni zero.
Sasa hii mimi nikisema nimesema si kama ile kusema akina Ruto.
Okay. Kwa hivyo baada hapa unampigia simu eh?
Simu sitampigia saa hii. Nitamtafuta maybe jioni.
Okay. Haya.
Nitafute nafasi mzuri. Nimtafute, lakini kitu ya kwanza kiburi pia yake.
Okay, hayo mambo mengine mtaongea baadaye tafadhali bwana Joseph. Mimi nilikuwa nataka kumaliza hii kesi kwa sababu time imeenda, ili mke wako aridhike kwamba anarudi kwa boma yake, sawa?
Ndio. Ni sawa, ni sawa.
Hayo maneno mengine mtaongea na yeye baadaye. Kwa hivyo Valentine, umeridhika?
Yeah. Yeah.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwana Joseph Oginga, mwambie tafadhali tukimalizia.
Hello Jesse.
Ndio.
Mimi ngali nakupenda na ninakupenda sana, ndio maana nimekutafuta, lakini ningekuwa sikupendi singekutafuta. Ninakupenda tu sana, natamani tuishi na wewe tu, tuunde familia. Hiyo tu.
Haina shida. Mimi nimekubali.
Okay.
Hello?
Endelea, tunakusikiza, ongea bwana Joseph.
Hello.
Nimekubali, nitamrudisha, lakini sasa kikuja aangalie kwake, asiangalie ati marafiki au majirani, unaona? Yes.
Yeah.
Waangalie kwako.
Okay.
Haya, asanteni sana na watakia kila laheri, eh?
Sawa sawa.